Inua mikono yako juu, sema haleluya. Sema tena haleluya. Haujasema, sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Sema uinuliwe Yesu juu sana. Sema amen. Sema leo ni siku yangu. Haujasema. Watoto hawajasema. Waliokaa hawajasema. Hebu fanya hivi, leo ni siku yangu. Sema na mimi niko tayari. Sema amen. Keti. Leo ni siku yako. Kuna generation, muunganiko wa kabila hadi kabila, kabila hadi kabila. Kuna kitu kimekaa katikati ambacho unakiruka kinakufuata, unakiruka kinakufuata. Hicho kitu ni kitu kama maagano, na inatokea upande wa mama, tokea upande wa mama yako mzazi. Umevuka unarudi, umevuka unarudi. Bwana anakimaliza hicho kitu. Hicho kitu huwezi kukiona katika ulimwengu wa kawaida, na kimekutesa sana. Hicho kitu kinakaa kama nyuki, kinakaa kama mzinga wa nyuki. Wakati mwingine nyuki wanakufuata, wakati mwingine nyuki wanakufuata. Nyuki na ni malkia, ni malkia, ni malkia wa nyuki ambaye ndiye ametumika kama kufunga kitu. Wanataka ufuate masharti, masharti, na ndio maana wanakufelisha. Sasa nagonga, nakupa siku 7, utajua kwamba Mungu ni nani. In the mighty name of Jesus Christ. Angalia nguvu inakuzungukia. Jesus. Naongea na wewe mama. Umeshika mikono hivi. Ndio, ndio wewe. Umekuwa na utata wa mahusiano. Sijui kama unanielewa. Umekuwa na utata wa mahusiano. Na wazazi wamekuwa tatizo kwako. Wazazi. Kuna stuck kwenye wazazi. Eneo la baba aliyekuzaa. Baba yako yuko wapi? Yuko Moshi. Anaishi na mama. Kumekuwa na shida kubwa sana na imekugharimu sana. Yaani imekutatanisha kila mahali unakokaa, hakuna kibali, hakuna stability. Unaona mtu analia. Utafikiri yani nasoma maisha yake. Yani imekuharibia kabisa. Yani mpaka unahisi kwamba unajua leo umekuja hujui kama nitasema na wewe, lakini leo ndio siku yako. This is your day, your day. Kila mtu ni siku yake leo. Unatakiwa usmile, ufurahi kwa sababu leo ni siku yako. Leo ni siku yako, usmile. Leo ni siku yako ya kutoka kwenye maangamizi. Nataka nikwambie kuanzia leo utaeleweka. Utaeleweka. Kuna mahali unakaa nje, ukai ndani. Na mahali unakaa nje ni kama umefukuzwa nje. Mungu anazima hilo jaribio ambalo limekutesa sana. In the name of Jesus Christ, ninafungua maisha yako kuanzia sasa. Na ninafungua wadogo zako. Kuna wadogo zako pia wanahangaika. In the name of Jesus Christ. Angalia, imagine ni mgeni kabisa, haelewi. Ni mgeni. Roba kararisorika santa rabosaya. Kuna ndugu, kuna aina ya nyoka, kuna aina ya nyoka anakujia kwenye njozi. Kuna aina ya nyoka, yani ukikaa tu unaona aina ya nyoka fulani, na amekuwa akitokea, anaondoka, anatokea, na amekuwa akikutesa sana. Hiki ni kitu cha urithi ambacho kiko ndani ya familia yenu, na huyo nyoka ni kwamba una nguvu, kwa sababu wengine wakimuona tu wa kwenu walikufa wengi sana, mpaka watoto wako walikufa. Kuna mtoto Kijana ambaye ni mtoto wako, ni mtoto wako alikufa kienyeji, na huyo nyoka ndiye alionekana. Nyoka huyu, nyoka ana tabia ya kupanua kichwa, kobra ana tabia, ukimwona anapanua kichwa, akipanua kichwa ukishamwona kwenye familia mtu anaondoka. Hali ni mbaya. Huyu nyoka anakuzonga sana na anatembeza mkia kwa watoto wako. Nikwambie kabisa, anagonga watoto, anakosesha mwelekeo. Huyu nyoka unaomba sana, lakini mara anajitokeza, unaomba anajitokeza. Nataka nikwambie kuna vitu baada ya kufunga unapambana navyo. Leo ni siku yako. Hebu smile, leo ni siku yako. Hebu leo ni siku yako. Yaani mimi nafurahi kwa sababu hata mimi ni siku yangu. Huyo nyoka hata kuwepo tena, hata kuwepo, amezoea. Na atakapokufa hapa, utakwenda kutafuta mbuzi, utakwenda kutafuta mbuzi wa kike, na atakuwa amemaliza. Watoto watachomoka kwa mahali wamefungwa, watatoroka wote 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 wote. Roba shakarosa riba saya. Leo ni siku yako. Angalia, nitakaposhika hivi utaona hilo joka hapo karibu yako, utaliona, na ukiliona hautasimama, maana litapasuka kama risasi. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema hutaua watu tena. Wewe ndio utakufa. Hutaua watu tena. Oh, marabosapa. Mama, mama, kuna ugomvi umezuka. Kuna ugomvi umezuka. Weka mikono yako juu. Najua ni mgeni. Kuna ugomvi umezuka kwenye familia yako, kati ya baba na watoto. Kuna ugomvi umezuka, umekuwa mkubwa sana na unakutachi wewe, unakutafuta wewe. Huo ugomvi ni mkubwa sana, yani unavuruga mpaka hapo ulipo ujielewe, umekuwa kama mzigo. Pararosa. Kuna kitu kinabweka usiku. Kuna kitu kinabweka usiku kama ndege. Yani kila jioni giza likiingia linakuja kulia juu ya nyumba yako. Hilo agano leo lazima life. Nasema leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Na ndio kuna shida pia eneo la watoto wa kike. Eneo la watoto wa kike. Eneo la watoto wa kike kutoka kwa mama yako. Wanapitia magumu haswa. Roho Mtakatifu ananiambia huyo ndege amekuwa akitembea, anakwenda, anarudi, anakwenda, anarudi, anafanya hiyo kazi. Angalia nguvu ya Mungu inakujia sasa, utaliona hilo lindege likifa sasa. Nguvu ambazo ulifunga, huyo ndege anaendelea kufa. Hell, ufe. Ufe juu ya nyumba. Ufe, hautakuwepo tena. Hautaumiza watu. Hautaumiza watu tena. Oh, rababa shantarabosa. Mama, Kahonza Kalokola ni nani? Kalokola, Kalokola, Kalokola. Kahonza Kalokola ni nani? Na nini? Kanywa. K. Kanywa yuko wapi? Hmm? My name is Channel. Uliwahi kuona kisuguu kinaota nyumbani? Ulionea wapi? Kisuguu kinaota tu, yani wanatoa kisuguu kinaota cha mchwa. Uliona wapi?
Hata kule nyumbani tulikuwa tunaona.
Nyumbani kwenu au zamani inaota tu hata ndani?
Hata ndani pale nyumbani.
Nataka nimalize ufalme ambao unakutesa, ule ufalme. Yesu atawale.
Mpaka majina, yani napewa majina ya ukoo wenu, mimi sijui, napewa majina yako. Nataka niongee na wewe, napewa majina yako, sijui kama umesmile. Leo ni siku yako. Come on now. Oh, kuna watu bado wanasikitika. Leo ni siku yako. Unajua kuna mtu anaimbiwa birthday hajui kama ni birthday yake. Kuna watu wanaimbiwa birthday hapa lakini hawajui bado wako hivi. Leo ni siku yako. Familia yote inafunguka. Wamekuwa katika hali ya kufa. Sio wewe, wamekuwa katika hali ya kufa. Umejitahidi, unaona wanakufa tu. Wanakufa kiroho, wanakufa kimwili, wanakufa kimawazo, wanakufa kiuchumi, wanakufa kila mahali. Kahonza, kanywa, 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 ufe na ufalme wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kuna mkanda umempiga mtu hapa. Kuna mtu ameshika mtoto pale. Kuna mtu ameshika mtoto. Ndio wewe. Ndio wewe. Ndio wewe. Weka mikono yako juu. Kuna kitu kinakupiga, kimekupiga mgongo. Mgongo. Siku moja ilikupiga kama kiboko na ukatafuta hakuna. Kuna kitu kilikupiga kikakukosesha mwelekeo, kikakutoa kwenye line. Hicho kitu kimeshajua, si unaona? Angalia kilivyojua. Hicho kitu kimeshajua. Lucifer, Lucifer, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Huwezi kuendelea kumtesa tena namna hiyo. Huwezi kuendelea kumtesa namna hiyo. Lucifer alimpiga mgongo, alafu huyu akapoteza akili akaenda naye. Na watu wengi, hata wengine mmeshikwa mikono. Angalia, mimi sijaongea hata mambo mengi, ameelewa. Unaona alivyoelewa? Rapa shantarosa. Wakajikuta wako kuzimu, wameharibikiwa. Kila anachokifanya huyu unamuona hapo. Yaani naacha kama utajifunza. Naacha usikie hiyo sauti kama utajifunza. Kama kuna kitu kinaingia ndani yako. Lucifer, sikiliza. Ninakutenganisha na huyo dada. Hautakuwa naye tena. Ninavunja line zenu na mawasiliano yenu. Hamtawasiliana naye tena. In the mighty name of Jesus Christ. Na waua wote. Na huyo ataolewa na atatulia kwenye ndoa yake. Na anarudi kwenye mahusiano yake. Na anarudi kwenye utajiri wake. Sikiliza hii. Huyo mtu yuko hapa. Kuna mtu upande huu panamuuma toka asubuhi ya leo hapa, upande wa kushoto. Nataka nipitishe nitoe hicho kitu. Inakuuma kwa sababu alitaka kukuchanganya usifike hapa hapa. Huyu mtu yuko hapa. Upande wa kushoto kichwa kinauma kweli. Upande mmoja. Upande wa kushoto simama. Huyo mtu yuko hapa. Yuko hapa. Na ushika upande huo tu, shika tu. Shika, utasikia maajabu yatakayokutokea. Natoa laini, kuna laini imekaa upande huo. Kuna laini inakuharibia maisha. Yaani sikutaka kuongea story kubwa, lakini ukinielewa ni rahisi mno. Lucifer, huwezi kujificha mbele yangu. Nimejipanga kukumaliza. Nimejipanga kukuondoa katikati ya watoto wa Mungu. Hawa ni watoto wa Mungu, lazima wafurahi. Nimesema leo ni siku yako, haujanielewa. Leo ni siku yako. Oh, rababa shakarosa. Sikiliza. Kuna mtu hapa, kuna watu. Naongea na wewe ambaye ndiye mhusika. Kila ukitaka kwenda mahali kufaulu, kuna vitu unaviona, aidha nyoka, paka, wabibi waliokufa.
Yani unaanza kuona maajabu. Leo ni siku yako ya kumalizana na hilo jambo. Na kama hiyo hali imekukera, simama kama imekukera. Lakini kama imekuwa kawaida yako, umeizoea, unaishi nayo, kaa nayo. Kama hiyo hali imekukera, unawaza kwenda kufanikiwa, alafu vitu vinajitokeza mbele, vitu vinajitokeza. Kama imekukera, inua mikono yako juu. Kama imekukera, unataka leo iondoke. Angalia, kuna vitu yani mara unaonyeshwa maiti, mara unaonyeshwa sijui nini. Angalia, kuna watu wameanza kupona wao. Papa rosa ripa kararosa. Leo ni siku ya sherehe kwa hawa watu. Huwezi kuharibu sherehe zao za kupokea mali, huwezi kuharibu sherehe ya kupona. Hey! Hey! Kama Lucifer huko huku ndani, piga kelele humu humu ndani. Piga kelele humu humu ndani. Nimesema piga kelele humu ndani. Nimesema piga kelele humu ndani, huwezi kunyamaza. Piga kelele. Lucifer, piga kelele. Piga kelele. Nimesema piga kelele, hutanyamaza hapa. Oya hora mashakarosa piparasa rikasaya. Piga kelele. Ni saa yako ya kuzomewa na makelele. Ni saa ya kuzomewa. Ni saa ya kuzomewa. Ewe joka la kuzimu, ewe joka, anza kumwaga sumu. Ewe joka, ewe joka la familia. Angalia, kuna joka la familia, kuna simba wa familia, kuna simba wa familia, simba wa kike, simba wa kike, chui wa kike, chui wa kiume wa familia. Nataka niongee hivi kama utanielewa. Kuna nyoka anatembea kula chakula chako na wewe hujampa. Kuna simba anatembea kula vyakula vyako na wewe hujampa. Sema, ewe unayetembea na mimi, ewe unayetembea na familia yangu na uonekani, leo ni siku ya 14 nikiwa nimefunga tena. Hebu sema jidhihirishe, jidhihirishe, jidhihirishe. Sitaki uwepo kwenye familia yangu. Haujasema. Ewe unayelisha watu pombe kama chakula, lazima leo uache. Sema piga kelele ulikojificha. Piga kelele chini ya kitanda. Piga kelele chini ya kitanda, katikati ya watoto. Piga kelele. Piga kelele ulikojificha kwenye vibuyu vyote. Sema huwezi kujificha, piga kelele. Sema hasara zote ulizonibandika, piga kelele. Unajua wana hasira sana na mimi. Wengine wameshakasirika hivi sasa. Unamwona mtu amenuna. Piga kelele. Angalia, kuna mahali wamejificha, wanajifanya wanakula, kumbe wanakula vyakula vyako, wanakula hela yako. Sema wanaokula hela yangu ambao hawaonekani, piga kelele. Angalia, wanapiga kelele, wengine wamenuna, wananiangalia kwa hasira. Sema nataka furaha yangu irudi, nataka furaha ya familia. Ewe uliyeficha furaha, piga kelele. Ruhusu apige kelele, ruhusu apige kelele. Mruhusu apige kelele aondoke. Angalia, kuna wengine wamejificha kwa watu ambao hawako hapa. Kuna wengine, kuna mapepo yamejificha. Sema napiga kelele akimbie. Piga kelele. Sema nina imani leo lazima muachie kila mahali. Sema fire. Ya raboshaka paparosa Rika mama shanda raboshikiriendo micheno roba baba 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 baba. Angalia, kuna mtu amekimbia ndoa yake, yuko pembeni kule, sasa kelele inampata. Kuna mtu amekimbia, kuna mtu amekimbia watoto hivi sasa, kuna mtu amekimbia majukumu yeah. Angalia, angalia, anajitahidi kukwepa. Ewe kobra, kuna mtu amekimbia, kuna mtu amekimbia majukumu, amekata kona, na kuna mwingine yuko chooni hivi sasa. Roho Mtakatifu ananiambia kule kule anakamatwa. Yes. Kuna mtu amekimbia watoto, mwanamke, mwanaume, amekimbia familia. Roho Mtakatifu ananiambia kelele inamrudisha. Sema fire! Angalia, kelele inamfuata, kelele ya fire inamfuata, kelele inamfuata, rudia, kelele inamfuata. Oh, roba shanta kora, angalia nguvu, angalia nguvu, angalia nguvu inakula. Ninaona nguvu iko kwenye dari. Angalia, kuna popo amening'inizwa, kuna popo ameoza kule kwenye dari yako, hujawahi kumuona. Angalia, anajitokeza sasa, anapata moto. Yes, wenye imani wanatoka, wenye imani wanatoka. Angalia, kuna nyoka namuona anatapika, anatapika noti. Kuna nyoka namuona katika ulimwengu wa roho. Kuna simba anakimbia amebeba noti, kamata na moto. Sema fire, sema moto, sema moto. Angalia, kuna watu wamekaa kama watu, lakini ni simba wa hatari. Nguvu ya Mungu inawagonga hivi sasa. Angalia, kuna watu wanatumika kutoa mimba, lakini kumbe ni mapepo. Kuna watu wanatumika kutoa mimba, kuna watu wanatumika kukosanisha. Roho Mtakatifu ananiambia moto umewaka, moto umewaka. Sema fire, sema fire, sema piga kelele. Haujapiga, piga kelele. Sema piga kelele. Sema kelele ya misukule naisikia. Wamefufuka waliokuwa wamefungwa. Sema kelele ya misukule. Sema moto umewaka. Sema fire. Unajua usemi kwa nguvu, sema fire. Sema fire. Sema fire. Kararosa. Angalia, kuna kitu kinatoka nyumbani. Angalia, kuna kitu kinatoka kwenye tumbo lako hivi sasa. Kuna kitu kinacheza. Angalia, kuna kitu kinacheza kwenye duka lako, kinakwenda juu na chini, kinatambaa chini, kinatambaa chini, kinatambaa chini. Angalia, kuna kitu kinatambaa, kuna kitu kinatambaa, kuna kitu kinatambaa kwenye ndoa yako. Kitandani kuna mijusi inawahi kwenda kulala, kuna mijusi, kuna majoka, kuna siafu wamejificha. Sema leo ni siku yangu, leo ni siku yangu. Angalia, kuna mijusi wanateremka kwenye neti. Angalia, kuna vitu ambavyo unalala usiku uvione. Sema lazima nivione. Haujasema kwa imani. Haujasema kwa imani. Haujasema. Haujasema. Kuna vitu unauza mandazi vinakaa ndani ya mandazi. Lazima mandazi yajitenge. Lazima mihogo yako unayouza ijitenge, ikae na nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima duka lako liuzwe lenyewe, sio liuzwe na mapepo. Sema duka langu linauzwa na Roho Mtakatifu. Sema fire. Sema fire. Haujasema. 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 Lazima sema, lazima nitembee mimi na Yesu, sio na mapepo. Hebu sema navunja ndoa za majinamizi. Sema navunja ushirika. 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 Sema imekwisha.